Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN Leo siku hii ya Jumatatu. Mimi ni Mashirima Kapombe, na kwenye sehemu ya pili ya taarifa hizi kwenye Kurunzi ya leo tutakuwa tunakuarifu kuhusiana na masuala katika sekta ya elimu, haswa kuhusiana na kutungwa upya kwa mitihani ya KCPE na KCSE ya mwaka huu. Na kwenye sehemu ya kauli yako tunakuuliza, je, kutungwa upya kwa mtihani wa KCPE na KCSE kutapunguza visa vya udanganyifu? Je, kutungwa upya kwa mitihani ya kitaifa KCPE na KCSE kutapunguza visa vya udanganyifu? Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 22155 au pia kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTNLeo ama @mkapombe. Tuanze na taarifa za siku. Wakazi wa eneo moja la kaunti ya Kilifi mapema leo wameshuhudia kisa cha kutisha cha polisi kumkabili mwanajeshi mmoja kwa risasi baada ya kumuua mpenzi wake. Mwanajeshi huyo wa kambi ya wanajeshi ya Mariakani kaunti ya Kilifi amemuua mpenzi wake kwa kumpiga risasi na kujaribu kuwakabili polisi walipofika. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Ni milio ya risasi iliyosikika katika mtaa wa Kunda Kindu, kaunti ya Kitui. Ungedhani ni bisi zinazoiva sufuriani. Akiwa ni mmoja wa wanajeshi aliyetambulika kama Frederick Mutia mwenye umri wa miaka 31 aliyejaribu kuwafyatulia risasi maafisa waliofika mtaani humo kujaribu kuleta utulivu. Inadaiwa kuwa jamaa huyo alizua ubishi baina yake na mpenziwe waliotajwa kujuana kwa muda sasa na kuzozana kuhusu maswala ya kinyumbani na kumsababisha mwanajeshi huyo kumfyatulia risasi.
Huyo mwanamke akashutiwa mkono hapa, kushutiwa mkono hapa, alafu akaenda pale akiwa anakimbia, akakuja kumshutia kwa jirani hapo karibu na kwangu. Na wakati hiyo asubuhi walikuwa wanashosana asubuhi.
Hali hiyo ilimpelekea binti huyo mwenye umri wa miaka 24 kutoweka hadi kwa jirani alipokuwa akitiririkwa damu na kisha kufariki, na kumlazimu mwanajeshi huyo kurudi ndani ya nyumba hiyo na kujifungia huku akifyatua risasi kwa maafisa wa usalama. Jaribio la polisi kumwomba ajisalimishe halikufua dafu, akiwa amejifungia chumbani na kuzidi kufyatua risasi na kisha kutolewa uhai.
Tukamanage, tukampiga risasi, na tulipohakikisha tumempiga risasi because tuliona damu ikitoka.
Iliwalazimu polisi kuvunja milango ili kuingia ndani ya nyumba iliyotapakaa damu kutani na sakafuni, huku silaha aliyotumia kumtoa uhai mpenziwe ikipatikana. Binti huyo akitambulika kufanya kazi katika duka la kuuza dawa kaunti ya Kitui.
Wakati amempiga risasi akamwambia nisamee, nisamee, ndio akamuongezea risasi nyingine ya kifua.
Sasa chanzo kubwa za kumuua pengine ni kuwa kijana, msichana alikuwa amekataa kijana, but they both come from the same area huko Lower Yatta.
Mwili wa mwanajeshi huyo pamoja na msichana huyo umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Kitui. Saida Swaleh, KTN Leo.
Vinara wa CORD Moses Wetangula, Kalonzo Musyoka na Raila Odinga walifurushwa kwa vitoa machozi baada ya kuivamia afisi ya IEBC wakitaka kuwang'atua kwa nguvu makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Wafuasi wa CORD walijaribu kutumia mabavu kuvunja lango kuu la kuingia jumba la Anniversary na kuwalazimu polisi kuwatimua. Mwanahabari wetu Jeff Kirui anatuarifu zaidi.
Ndiyo hali ilivyokuwa mapema leo nje ya jumba la Anniversary, makao makuu ya tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Wafuasi wa CORD wakifanya kila mbinu kuingia afisi za IEBC ili kuwafurusha makamishna na wakuu wengine wa tume hiyo. Viongozi wakuu wa CORD Moses Wetangula, Kalonzo Musyoka na Raila Odinga pia walijiunga nao. Na pale maji yalipozidi unga, polisi wakalazimika kutumia vitoa machozi ili kuwafurusha. Kinara mkuu wa CORD Raila Odinga akijipata katikati ya sokomoko hilo.
Kinara mwenza Moses Wetangula pia hakusazwa.
Ambia gari yangu kuja hapa.
Dakika chache baadaye, seneta wa Kakamega Boni Khalwale pia alijipata pabaya alipopaaza sauti kutaka ruhusa kuingia afisi za IEBC.
Whether they like it or not, this was just the beginning of our strategy.
Wanahabari pia walijipata ndani ya purukushani hiyo, vitoa machozi vikiinikiza hewani. CORD na wafuasi wao wanashinikiza kuondolewa mamlakani kwa makamishna wa tume ya uchaguzi IEBC kwa sababu ya kupoteza imani ya Wakenya. Licha ya viongozi hao wa CORD kufurushwa kutoka afisi za IEBC, wamesisitiza kwamba kamwe watazidi kuzuru eneo hili hapo kesho na pia Jumatatu. Jeff Kirui, KTN Leo.
Shughuli za usafiri katika barabara ya kutoka Mombasa Nairobi sehemu ya kaunti ya Machakos zilisimama kwa takriban saa 10 kuanzia usiku wa kuamkia leo. Kulishuhudiwa msongamano mrefu uliotokana na ajali na kuwalazimisha baadhi ya wasafiri kulala barabarani. Pia kuna madai ya mgomo unaoendelezwa na madereva wa magari ya masafa marefu. Hussein Mohamed ana maelezo kamili.
Kwa zaidi ya saa 10 kutoka siku ya Jumapili hadi kuamkia leo, taswira ilisalia kuwa hii, taswira ya subra isiyoonekana kuvuta heri, sio kwa wasafiri bali hata wachukuzi na wenye usafiri binafsi katika sehemu ya Makutano, kaunti ya Machakos, kwenye barabara kuu ya kuelekea Nairobi kutoka Mombasa. Ni msongamano uliojivuta kutoka sehemu ya Emali hadi kuelekea Mlolongo, maeneo ya Athi River. Idadi kuu ya wasafiri walisalia kulala usiku mzima katika barabara hii, huku msongamano huu wa magari ukisalia kuwa zaidi ya saa 10 tangu siku ya Jumapili.
Sasa leo asubuhi nimekaa karibu 3 hours tena, hakuna magari, jam imeshikana. Uliza jam, wanasema haijulikani ni nini.
Hapa Mlolongo pale nimeingia saa 6 usiku mpaka saa hii sijasonga, hata nimesonga kilomita 1 tu.
Jam. Tungeomba serikali hapa kutoka hapa mpaka Makutano iwekwe barabara mbili.
Kulingana na taarifa, inadaiwa kuwa mgomo wa magari wa masafa marefu ulitajwa kuwa kiini cha msongamano huu, ingawa karibu na Machakos pia kulikuwa na ajali.
Overlapping, and then there was an accident at Small World. There was an accident, a truck had fallen down, and another one had a breakdown around Simba Cement. But they've been removed. We've also had another accident right now at Vista. Officers are on that scene. They're working on it.
Barua hii iliyokuwa katika mitandao ya kijamii ilieleza kuwa wenye magari hayo ikiwemo lori na trela watayaegesha matrela yao kuanzia leo baada ya makataa ya siku 7 kuisha, wakilalamikia matatizo wanayopitia. Ajali tofauti pia ziliripotiwa katika barabara hiyo kuchangia zaidi msongamano huu wa magari, huku baadhi ya magari yakikwama kufuatia mvua iliyonyesha. Hata hivyo, usafiri wa mabasi uliendelea na kufika mjini mwendo wa mchana. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Kila uchao suala la uchuuzi linazidi kukithiri katika kaunti ya Nakuru na viungani mwake, huku idadi yake ikiendelea kukua. Katika barabara kuu ya Nakuru Eldoret kuna wachuuzi ambao licha ya kuhatarisha maisha yao wanaendeleza biashara zao bila kujali. Mwanahabari Victor Ogale ana mengi kutoka kaunti ya Nakuru.
Hii ndiyo taswira kamili kwenye barabara kuu ya Eldoret Nakuru. Wachuuzi wanaendelea na biashara zao barabarani bila kujali kasi ya magari yanayopita. Kwa upande mwingine, waendeshaji wana sehemu yao ya lawama kwa kusimamisha magari yao barabarani kununua bidhaa hizo na kusababisha msongamano. Wachuuzi huuza bidhaa mbalimbali hususan vyakula.
Wiki mbili imepita, kuna ajali ambayo iliweza kutokezea. Kuna kijana mmoja aligongwa akiwa katikati ya barabara anauza carrots. Baada ya kama risali mbili, wamama wawili pia wakapitiwa juu na gari ndogo.
Na hii kazi siifanyi kulingana na vile napenda sana, ni kulingana na shida iko tuko nayo mingi mingi. Sasa vile tunauza tu ile kutafuta tu riziki, na kazi yenyewe si mbaya. Ukipata 100 yako kwa siku watoto wanakula, lakini pangekuwa na uwezo tusaidiwe vingine tunaweza fanya.
Kila wakati huwa tunanyeshewa hapa, hatushughulikii. Tunaona hapo naye serikali ituangalie itakuwa namna gani.
Kwa mujibu wa sheria za halmashauri ya barabara nchini Kenya, kujenga vibanda kando kando ya barabara ni hatia, lakini kwa wachuuzi hawa hilo haliwatii tumbo joto, kwani lengo lao kuu ni kupata ajira yao ya kila siku.
So that you know
Katibu Mkuu Wizara ya Barabara John Mosonik alidokezea KTN kuwa idara husika kama vile NTSA na askari wa trafiki ndio waliozembea kazini.
This is a safety issue which we must be able to, with this actually poses in terms of accident and risk actually to those people within those environment, both customers and the ones selling those roads. So again, that is an issue which again we should be able to tell police that those people should be arrested, those ones walking around our roads. We have designated points within out the road reserve, which they can be able to do that kind of business.
Simama kwa laini, iko malaini zilikuwa zimechorwa kwa laini hivi. Sasa ukisimama kwa laini, gari inapita saidi na saidi nyingine. Sasa kukugonga ni ngumu.
Kwa mfano, mwanadada huyu katika eneo la Migaa anakata mua barabarani bila kujali magari yanayopita nyuma yake. Kando na Migaa, maeneo mengine yenye wachuuzi wengi barabarani kaunti ya Nakuru ni Sachangwan na Mau Summit. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Nakuru.
Mtazamaji, napumzika kidogo, nitarejea katika muda usio mrefu na taarifa zaidi. Kumbuka kwenye KTN News katika sehemu ya pili ya KTN Leo tunajadili kwenye kurunzi ya leo masuala ya elimu, haswa kutungwa upya kwa mitihani ya KCPE na KCSE mwaka huu. Studioni tutakuwa naye Jonathan Wesaya Maina ambaye ni mtaalam wa elimu. Sasa tupate kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno usiniguse. Usiniguse ni namna ya shanga ambazo huvaliwa na wanawake kiunoni. Mfano katika sentensi, wasichana wengi haswa mijini huvaa usiniguse bila kujua maana yake halisi. Tena, mashabiki wa mwanamuziki maarufu kutoka Kongo Papa Wemba wameendelea kukumbuka maisha yake tangu kifo chake kutangazwa hapo jana. Aidha, mmoja wa wanamuziki wapya ambaye vilevile ni wa kutoka Kongo, Alicious Theluji, amesema kwenye mtandao wake wa Twitter kwamba Wemba alibashiri kifo chake. Amedai kwamba Wemba alisema ataondoka ulimwenguni akiwa jukwaani mbele ya mashabiki wake. Mtangazaji wa Radio Maisha Alex Mwakideu anasimulia kwenye taarifa ifuatayo.
Concert. Le dernier concert, je crois que ça sera sur scène où je partirai quoi, devant tous les fanatiques. C'est votre souhait, ça.
Nadhani kazi yangu ya mwisho nitawaaga jukwaani mbele ya mashabiki. Maneno yake Jules Shungu Wembadio Pene Kikumba, ukipenda Papa Wemba, alipokuwa anahojiwa wakati mmoja. Kama kweli Papa Wemba aliwaaga mashabiki alipokuwa jukwaani Abidjan nchini Cote d'Ivoire usiku wa hapo Ijumaa. Kutoka Kongo hadi Ufaransa, Afrika hadi Ulaya na hatimaye ulimwengu mzima, risala za rambirambi zimekuwa zikimiminika mitandaoni, huku wengi wakimiminia sifa kedekede kutokana na ubabe wake kimziki, fasheni na hata utu wake. Atakumbukwa na wapenzi wa mziki wa rumba kwa nyimbo kama vile Show Me The Way, Yo Lele, Wake Up aliyomshirikisha Mopao Mokonzi, Papa Koffi Olomide miongoni mwa nyingine. Tajriba yake ya miaka takribani 47 imewacha wengi na kumbukumbu si haba. Matosi Bor maarufu zaidi kama Le Grand DJ ni mmoja wao. Emmanuel Mwashumbe ambaye wanarumba wanamjua kama Le Patron amekutana na wanamuziki wengi, ila ndoto yake ya kumzungumzia Papa Wemba itabaki tu kuwa ndoto.
Wakati nilikuwa na interview na Papa Wemba, kwanza niliona kweli ule mtu ambaye huwa namsikia na nikamwona. Upande wa fashion kwanza ni mtu ambaye alipenda fashoni sana. Alafu nikirudia, yeye ni mtu ambaye nitasema ni mtu wa watu, si mtu wa kuzungumza sana, lakini ni mtu ambaye lazima atasalimiana na kila mtu.
Sasa ile ambayo ilikuwa inakuja ndio ilikuwa sasa tukutane na mzee wa kazi Papa Wemba, manake ningelikuwa nikuwe MC katika hiyo show. So kifo chake ambacho kimetokea tarehe 24 kule upande wa Abidjan, kusema kweli kimenitia sana majonzi, because it was the time for me to meet with Penny Kikumba, Papa Wemba, one on one.
Nchini Kenya, msanii wa kipekee aliyebahatika kufanya kazi naye ni James Wagogosimo.
Machozi yangu yote namalizika, oh, mie nitaimba na nani? Papa umeenda, umeenda, oh. Oh, we'll miss you, Papa Wemba, man. We will.
KTN imekuwa mitaani leo ili kupata rambirambi za mashabiki wake nchini Kenya.
Ni loss kubwa kwa wale walikuwa wanapenda music yake ambayo alikuwa anacheza.
Najua sauti imeishia hapo, lakini hiyo mziki yake bado iko.
Kifo cha Papa Wemba kimenihuzunisha mimi sana, kwa sababu mimi nilikuwa mpenzi wa miziki zake sana. Alipoimba hii muziki ya Kao Koko Korobo naifurahia sana.
Wanasema kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, ila kwa wapenzi wa rumba, nyimbo zake Papa Wemba daima zitaishi katika nyoyo zao. Alex Mwakideu, KTN, Nairobi.
Karibu tuingie uwanjani. Huku Kenya ikisubiri kushiriki katika dimba la kinadada la barani, mchezaji nyota wa timu hii Veronica Wafula anasubiri kwa hamu na gamu mwaliko kwa timu hii. Alikuwa nje kutokana na jeraha, lakini sasa amepata afueni na yuko tayari kupeperusha bendera ya Kenya katika michuano hiyo. Wafula anayeishi Kitale anasema safari yake hadi kileleni katika soka haijakuwa rahisi, huku baadhi ya maswahiba wake na familia wakimtaka asijihusishe na mchezo huu unaoegemea wanaume.
First hawakuwa wanataka nicheze ball, walikuwa wananikazia. It reaches a moment ambapo mzazi wangu, babangu alikataa nicheze, ikabidi wamuitie maskari ndio wakaniallow nianze kucheza ball. But after akaona okay, niko na talent kwa football, akakuja tukakaa naye chini akakubali kila kitu. Sa up to now ana appreciate kenye nafanya. Kwangu mimi binafsi nimeanza ku train so that wakianza selection tena najua nda make kwa hiyo selection ya kwenda ni Cameroon.
Mchezaji wa Leicester City Riyad Mahrez ameshinda taji la mchezaji bora wa mwaka wa shirika la FA almaarufu kama PFA. Mahrez alishinda taji hilo mbele ya mshambulizi wa Tottenham Harry Kane na kiungo wa Arsenal Mesut Ozil. Mchezaji huyo raia wa Algeria amekuwa na msimu wa kusisimua huku akiwa nguzo muhimu kwa timu yake ya Leicester. Mchezaji wa Tottenham Dele Alli mwenye umri wa miaka 20 alikabidhiwa taji la mchezaji bora chipukizi. Akiongea kwa njia ya video kwani hangeweza kuhudhuria hafla ya mapokezi, Dele Alli alionyesha furaha kwa kushinda taji hilo.
Yeah, you get in the picture. Picture.
Yeah, I'm the smaller, I'm this. You know, when you hear the name of this player, it's a big honor to be part of this. And like I said, it's grateful to receive this, and I'm very happy.
PFA for 2016 Players Player of the Year, Leicester City's Riyad Mahrez.
Tukirejea humu nchini, ilikuwa ni mbwembwe mjini Eldoret baada ya Wakenya kunyakua mataji ya mbio za London hapo jana. Wanariadha na mashabiki walimiminika kwenye mikahawa ya mji huo ili kufuatilia mbio hizo kwenye runinga. Watazamaji hao walionyesha tumbo joto wakati mbio hizo zilipoanza, haswa labda kwa sababu ya kushiriki kwa mahasimu wa Kenya kwenye mbio hizo Wahabeshi, lakini taji lilipotua nyumbani walisherehekea kwa mbwembwe. Mji wa Eldoret ni mji ulio karibu na nyumbani kwa wanariadha wengi humu nchini.
When I just fell down, I was still having eager to win the race because I had psyched myself to try to win for this time. And when I fell down, my memory was like, will I make it? Let me try. And I try. Cheer us from the London people, cheer us, make me to push.
Actually, prospects for Kenya team will be really high. With Kamworor, I think he's going to win gold for 10,000 this time. No doubt for that. Yeah.
Na mtazamaji, tupate utabiri wa hali ya hewa.
Mtazamaji, natamatisha awamu ya kwanza ya taarifa za KTN Leo, lakini kwenye KTN News tunaendelea na Kurunzi ya Leo pamoja na Sauti ya Mtandao na Hassan Juma. Kumbuka mgeni wetu studioni ni Jonathan Wesaya Maina ambaye ni mtaalamu wa elimu ambaye tutakuwa tunazungumza kuhusiana na kutungwa upya kwa mtihani wa KCPE na KCSE. Unatupata kwenye KTN News kwenye DStv 274, GoTV 94, Zuku 14 na pia kwenye Bamba na Signet KTN News. Endelea kuwa nasi.